Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Zeutamu? Ni matumaini yangu hujambo, unaendelea vizuri. Bwana, taarifa ambazo zinaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii ni kuhusu harusi ya mzee wa vikao. Kama tunavyojua, Aristote bwana, siku ya Jumamosi tarehe 20 alikuwa na shughuli kubwa, aliweza kufunga na mke wake pingu zake za maisha katika kanisa moja huko linaitwa Elshadai Church huko Dar es Salaam. Lakini bwana, kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanaizungumzia shughuli yake. Kama tunavyojua, kwenye pati yake ilihudhuriwa na watu wakubwa, wasanii, walikuwepo watu wengi, media mbalimbali waweza kushiriki katika shughuli yake ya kufunga pingu zake za maisha na mke wake Amy. Lakini baadhi ya mashabiki bwana ambao walikuwa pale, tukiangalia Diamond alikuwepo, tukiangalia mastaa mbalimbali wengi walikuwepo, lakini kuna baadhi ya mashabiki, kuna baadhi ya wanakamati, kuna baadhi ya marafiki zake walikuwa wakizungumzia. Kama tunavyoona, Babu Tale aliweza kuzungumzia swala, aliweza kuisifia harusi ya Aristote, aliweza kuwapongeza. Lakini tukienda kwenye swala la Mwijaku, aliweza kuzungumza maneno ambayo alikuwa akimlinganisha sana mke wake na mke wa Aristote. Akawa anamsifia, akawa anasema mke wake ni mzuri, amzidi mke wa Aristote. Akawa anasema mke wangu ni mzuri bwana, mke wangu ni chombo, mke wangu hata asipopaka makeup anapendeza tu. Sasa yale maneno ise, baadhi ya mashabiki wakawa wanasema ina maana Mwijaku alikuwa kwenye kamati kabisa, kamati ya harusi. Ina maana kweli haya maneno atajisikiaje Aristote? Vipi wewe kama mtazamaji wetu wa chaneli yetu, una maoni gani kuhusu maneno aliyokuwa akimlinganisha mke wake Mwijaku na mke wa Aristote?
Sio maskini, mimi nina mke mzuri, mke tajiri, ana hela na ni mke wangu mzuri. Mmeona leo mke wa Aristote? Si mmemwona hapo nyuma mke wa Aristote? Alafu mvuta picha ya mke wangu. Mbingu na ardhi.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutamu, Zeutamu.